Aliyekuwa muuguzi mkuu wa watoto hospitalini Naivasha, Mary Chebet, amefikishwa mahakamani Naivasha hii leo kwa shtaka la mauaji. Kachero Temno Kelly wa DCI anayechunguza mauaji hayo ameiomba mahakama muda zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa zaidi.
Mary Chebet, yes.
Mbele ya hakimu Abdikadir Rorot kwenye mahakama ya Naivasha, Mary Chebet ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya muuguzi Jane Wambui Njoroge nyumbani kwake eneo la Karai mjini Naivasha Ijumaa iliyopita, alishtakiwa kwa mauaji ya mwajiri wake.
Oh, unasemaje kuhusu kuwekwa kwa police station siku 21 kumalizia uchunguzi?
Wakazi wa Naivasha, wauguzi na madaktari walitamaushwa na kifo cha muuguzi huyo wa watoto wa hospitali ya Naivasha baada ya kupatikana akiwa ameuawa na mwili wake kuzikwa nyumbani kwake.
Amekuwa ni msichana mpole na amekuwa anaongea pole pole, hatukuwahi fikiri. Tulifikiri amekuwa msichana mpole hivyo kwa sababu ya shida iliyoko katika nchi ya kiuchumi. Hatukuwahi fikiri.
Ni vyema tupendane, maana mahali tumefika ni upendo umetoka kabisa kwetu. Hivyo Mungu atusaidie tuendelee kupendana, kwa sababu kama tungependana haya hayangetokea.
For now, we don't have the reason as to why she was killed, and that is why I'm saying we are still carrying on with our investigations.
Upekuzi wa makachero wa DCI ukifichua stakabadhi muhimu za marehemu nyumbani kwa mshukiwa, na baada ya mahojiano zaidi ikafichua alivyouawa na wandani wake na ulikokuwa mwili wa marehemu.
Well, they'll be confirmed by the doctor, well, of course, because the body was wrapped in a bag. I mean, a bag, yes.
Kachero Tom Kelly ameiomba mahakama ya Naivasha muda zaidi kuwasaka wenzake na kupata ushahidi zaidi, huku kesi ikitazamwa kuendelea tarehe 29 mwezi huu.
Shall be the IO 14 days, so we mention the matter in 14 days time.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Which police station?